Karibu Tuzo Online.
Bwana, asubuhi za Benjamin Mkapa, leo ndio leo Simba Day.
Kwa maana tutafanya vizuri kutokana sisi tuna timu nzuri, tuna wakina Neo Maema, wakina Elia Mpanzu, Rushine Van Dijk,
Bwana, umesema?
Rushine Van Dijk, Rushine Van Dijk, Van Dijk,
Kumbe yule ni Van Dijk. Tunaona vitu vya Van Dijk.
Van Dijk, wakina Neo Maema, wakina Jonathan Sowah. Kwa hiyo tutafanya vizuri. Mwenyezi Mungu tunaomba timu yetu aijalie tuweze kurudisha hadhi ya wana Msimbazi.
Mimi nakwambia sisi sio mbambamba. Ukisikia Simba brandi kubwa ni brandi kubwa. Ukisikia mzee wa kibuyu amekuja kufanya vitu vyake, amekuja kufanya vitu vyake leo. Umeisha leo?
Kibuyu kiko wapi?
Kibuyu kipo, wewe unafikiri Ah, wewe.
Kama kawaida.
Unasema nini wewe?
Kibuyu lazima kionekane, kibuyu lazima kionekane. Mzee wa kibuyu anatoa kibuyu. Toka hapa bwana. Kumbe kibuyu kipo.
Kibuyu kipo, mzee wa kibuyu, mzee wa kumeza moto. Natoka Simiyu nimekuja kumaliza kazi.
Mzee wa kibuyu. Sawa, twende sasa. Wamezungumza wenzenu na kina Ahmed Ally wamekuwa wakizungumza ili wiki kwamba mpo tayari kuwapa vichwa wenzenu. Nyinyi mmefika hapa, umetoka Shinyanga, ndugu zako wametoka Tanga kwa ajili ya tukio la hii leo. Mmenoa vichwa nyinyi wa mikoani mnaokuja?
Ninakwambia vishughuli tumekuja kuimaliza. Ni ubaya ubwela part 2. Tukasema kauli mbiu haishi mpaka ishe.
Ndio mnachoenda kukifanya.
Tunaenda kukifanya bila kuchoka. Maana kipindi kile umeona mpaka tukafika robo finali. Tulicheza, tulikuwa tunatengeneza timu nusu finali. Tulikuwa tunatengeneza timu. Sasa timu tumeshakamilisha.
Kwa visingizio vya kusema tunajenga timu msimu huu.
Ah, wewe hakuna bwana, vibe inatoka wapi hivyo?
Msimu huu hamtaki visingizio vya tunajenga timu.
Angalau hakuna vitu kama hivyo.
Yaani tutawapa vichwa kama walivyokitaka.
Vitu kama hivyo havipo. Vitu kama hivyo havipo.
Msimu huu mna kama ambavyo wanakitaka kichwa.
Tutawapa vichwa, tunavyo tushavinoa kama kawaida. Yaani vichwa vya kutosha.
Hivyo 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 hivyo.
Tumekula karanga, miogo, mpaka mbate tumekula.
Niko live. Kame
Kwa hiyo kazi kwao, yani wajiandae tu.
Mkola
Mmekula karanga?
Na karanga, miogo, sawa na mbata.
bila kukosea, Mkola. Mkola bila kukosea.
Umeelewa? Kwa hiyo yani wao hakika yani tumejiandaa.
Watu wa Tanga nyinyi mmeanza kunitisha tisha. Mbona kama kwenye hivyo vitu mnasisitiza sana?
Unajua hey, subiri subiri.
Sawa.
Unajua
Nyinyi watu wa Tanga nyinyi mmeanza kunitisha. Yaani tulivyozungumzia mambo ya vichwa hapo mlisisitiza karanga na miogo sana. Na Tanga kule mara nyingi amekuwa yakizungumzwa Tanga kunani kunani. Mbona kama mnatishia wenzenu?
yani mwandishi, nikwambie kitu. Tunashukuru sana kuhitaji kichwa. Yaani tunafurahi sana. Kwa hiyo tunawatengenezea mfumo wa kichwa ili wakione siku hiyo. Watakiona kichwa.
Wapewe kichwa chao.
Tumeandaa
Mlivyoambiwa kichwa kwenu furaha.
yaani furaha kubwa sana. Tumekula karanga za kutosha, tumetafuna nazi, muhogo na mengine, kuna mkuyati kule.
Mbata za kutosha.
Kwa hiyo wajiandae kupokea vichwa, wajiandae kupokea vichwa.
Kwa sasa hivi kibao kinageuka. Wao walisema wanakuja kuwapiga, kwa hiyo nyinyi tena ndo mnaambiwa wajiandae kupokea.
Wajiandae kupokea vichwa, wapige vizuri.
Wajiandae kupokea vichwa.
Lakini wapige vizuri, maumivu atayapata tu.
Wapige? Maumivu si yanaenda kwa yule ambaye anapigwa, inakuwaje tena unasema wapige kichwa afu wapate maumivu wao?
Si wametaka kichwa bwana, na sisi tumewaandalia. Wametaka kichwa, tumewaandalia. Wanataka kichwa hakina nywele. Kwa hiyo tumetengeneza vizuri, vipara vinakuwa vizuri. Wewe utaona mwenyewe tarehe 16 ile. Watanyolewa tu wenyewe.
Bwana Jonathan Sowah, tukizungumzia kwenye swala la usajili, Jonathan Sowah alizungumza ni kama anawatisha hivi hata anavyoongea Black Lion. Unamtegemea nini Jonathan?
Simba mweusi. Yule simba mweusi.
Jonathan Sowah.
Simba mweusi hakuna mfano. Na itaonekana mbivu na mbichi mwaka huu.
Black. Steka wa mpira huyo.
Itaonekana.
Striker Jonathan Sowah
Steka wa mpira. Anaitwa Braka. Braka.
ambaye kabla ya msimu mlikuwa mnasema kama ana vinasaba hivi na wenzenu.
Ah, wale wakosagi maneno ya kusema.
Sisi tunakwambia
Si ndio mlikuwa mnasema huyo wa huku alivyosema baba yake yule.
Akasema sasa nakwenda Simba nikaonyeshe Yanga kwamba nilikuwa na kitu gani. Na ndio maana akachana na bendera ya babake.
Okay. Kwa amemkataa.
Kadhamiria.
Mimi ninavyowajua na Simba ninavyowajua. Amchelewi nyinyi baadaye kusema oh, tulijua tu.
Hayo ni maneno tu.
Mambo yanabadilika.
Nakwambia hivi, sio kwa Simba hii. Sio kwa Simba hii. Umesikia?
Ubaya! Ubaya! Atapita wapi? Atapita wapi? Atapita wapi?
Kwa hakuna kwa kupita.
Hakuna pa kupita. Ubaya! Part 2.
Aishi mpaka. Aishi mpaka.
Misimu minne bila kombe, alafu bado mmekuwa na imani hii ambayo mmekuwa nayo ni inaonyesha ni mashabiki wa tofauti sana. Kwa nini mmekuwa bado mna msimu unavyomalizika pale mlikuwa mna hasira kweli kweli. Lakini sasa hivi baada ya jezi kutoka Simba Day imekuja, tiketi mnamaliza mapema. Mna siri gani wana?
Waliokuwa na hujumu timu tumeshamaliza. Tumeshamaliza. Kwa hiyo hairudiwi story.
Watu walikuwa kwa sasa hivi roho kwa tu mambo ya kusema Mangungu hatukutaki.
Hakuna hicho kitu. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Sababu mpaka kamati zao za ufundi zote tumeshazizika chini. Ndio maana kutoka Tanga na Simiyu ogopa. Mimi sipandagi basi, mimi napandaga fisi imenileta hapa.
Wewe na fisi yako mmefika saa ngapi hapa? Wewe na fisi yako.
Nini?
Wewe na fisi yako mmefika saa ngapi?
Sasa hivi fisi kwa hapa nikisema niite nakuja, lakini sitaki, naogopa sana. Kwa hiyo wewe huwezi
Asije akatugeukia hapa tuanze kukimbia.
Kwani wewe hujajua asili ya Bariadi gambushi maana yake nini? Gambushi.
Kwa msimu
Tuna kijiji chetu kiko, yani tumeshamaliza, nakwambia kamati zao za ufundi zote tumemaliza. Walizoaga wanaruka ukuta, si wanafanya nini, wanaingiza basi kinyume nyume. Safari no discussion. No No
discussion. discussion. Mtaalamu, nataka usogee hapa. Wewe una uzi upya na nimeona mtaalamu hapo. Mambo ya kuskani vipi? Umeskani?
Kama kawaida. Maskani kama kawaida tu. Yaani uhakika.
Jezi ya mtani.
Ya mtani hatuielewi, tunaona msalaba tu wa Yesu. Tunaona msalaba kwamba wakijola sio ataka endelee kanisani, hatuelewi. Jezi ndio ya kuskani. Ile ya Mwenge wa Uhuru na CCM, si ndio? Wao wamehama kwenye uhalisia wa jezi yao, wamerudi CCM.
Kwa sasa hivi.
Ya mipasho ile. Ya tarabu za Tanga.
Mbona jezi kali
ile? Haina ukali gani ile na msalaba, jezi na msalaba. Umewahi kuiona wapi wewe?
Alafu wenzenu sasa hivi mnasema wana jezi za mipasho.
Mipasho. Mipasho. Jezi gani
wewe mzee wa Tanga wewe, tusubiri kwanza.
Kwanza nakwambia hivi, jezi ya Yanga hakuna Muislamu anayevaa. Utaingiaje msikitini unaenda kusujudu? Msalaba, unapiga msalaba, haiwezekani hizo. Ni t-shirt.
Wewe mzee wa Tanga hapo umeanza. Wewe huko Tanga ndio mnauza jezi za wenzenu 3000.
Sio tunauza, zinauzika hivyo kwa shilingi 3000.
Kwenu zinauza 3000 sasa.
Zinauzwa, nenda tutafuta hata hapa mjini utazikuta.
Hata hapa mjini.
Na bado wanunui.
Kwanza CCM zinatolewa bure, haziuzwi zile.
Au kuletea jezi pale sasa hivi wewe.
Nasema nguo za CCM zinatolewa bure, haziuzwi. Za CCM zinatolewa bure, haziuzwi.
Za bure hizo.
Sasa zile si jezi zao, sio
Sio jezi zile za CCM. Kwanza ni bure tu, watu wanatoa bure ili watu wapige kula.
Kwa msimu huu kwenye mambo ya jezi.
Jezi tumewapiga. Tumewapiga. Na hata kwenye mpira tutawapiga. Uhakika.
Na huku uwanjani.
Uhakika uwanjani.
Sawa. Mimi nataka muoneshe vibe watu wajue kusema kweli wana Simba mmefika hapa. La ubaya ubwela. Hebu mzee wa Tanga utongoze ubaya ubwela hapa, watu wajue wana Simba mshafika hapa.
Ya Simba! Simba!
Nafanyika hapa. Tayari kumechangamka kweli kweli.
Simba wamekwisha fika hapa tayari kwa ajili ya siku yao, wenyewe wanaita ni sherehe ya Simba Day. Na utakumbuka ratiba inaonyesha mapema tu mageti yatafunguliwa kuanzia majira ya saa 2 kwa mujibu wa ratiba ambayo ilitolewa hapo jana. Ikiwa vinginevyo tunasubiri kuona, lakini kwa mujibu wa ratiba ya mapema tuliambiwa saa 2 mageti yatakuwa wazi. Simba wanaendelea kupata kifungua kinywa. Matawi mbalimbali kutoka mikoani wamekwisha fika, kutoka Dodoma, kutoka Sumbawanga, wapo hapa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya Simba Day. Ubaya Ubwela, Mombo, Costa zipo za kutosha kweli kweli uwanjani. Tawi la Simba
Hili ni Tanga.
Tanga eh?
Fire, Simba fire kila kula Tanga.
Hawa ni kutoka Tanga na wana Simba wenyewe Wanyama sana.
Wanyama sana.
Wengine hawa ni Mtwara.
Hao ni Mtwara wananyamba.
Bwana, hao ndo wana Simba mapema tu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya siku yao ya Simba Day. Simba wametoka maeneo ya mikoa tofauti tofauti Tanzania kwa ajili ya kuja kushuhudia kile ambacho kimeandaliwa kwa siku ya hii leo. Kila kitu kinawekwa sawa. Na mashabiki ambao wamekwisha jitokeza hapa Benjamin Mkapa wa kutosha kweli kweli. Lakini pia taratibu hapo vyuma vikiendelea kuwekwa ili kuonesha mashabiki wanapaswa kupita wapi mpaka wapi. Bwana, hawa na Simba unawatazama hapa wametoka mkoani Tanga kwa ajili ya Simba Day wilaya ya Handeni. Tupige nao stori kidogo kutoka Tanga mpaka Benjamin Mkapa. Kwa nini mmekuja mapema kabisa kwa ajili ya Simba Day?
Bwana, mimi kwa jina naitwa Salumu Ramadhani Muya kutoka Handeni. Ni mnyama moja kwa moja bila kupepesa. Kwa kweli nimekuja kushiriki kwenye tamasha la Simba kutokana na nini? Mimi ni chama langu. Na kama chama langu hili. Na kama ni chama langu mwanangu, yani sijui hata la kusema tu kwa jinsi ninavyolipenda.
Popote lilipo upo.
Popote nilipo nipo. Unaona? Sasa tulichofanya mpaka leo tumefika hapa mwanangu ni kuja kushuhudia kwanza chama letu, viongozi wetu wamefanya nini katika usajili msimu huu Kama kawaida yetu.
kama kawaida yenu.
Tunataka tujue kwamba kilichosajiliwa ndio kile tunachokiona kwenye mitandao ili tuweze kuwa na burudani zaidi.
Nataka mjiridhishe kwa lugha nyepesi.
Tujiridhishe kwa TV tunazo majumbani kule, lakini tufike Lunyasi hapa kwa Mkapa ili tushuhudie wenyewe kwa macho yetu. Niko na wanangu hapa kutoka Handeni.
Mbona kama mmepoa poa? Kuna nguvu moja kweli hapa?
Hatujapoa, hatujapoa. Hatujapoa. Hatujapoa, hatujapoa.
Nguvu moja. Nguvu moja. Nguvu moja.
Kile alichokuwa na simulia Ahmed Ally, usajili wa msimu huu mnataka mjionee sasa live.
Live bila chenga.
Bila chenga.
Live bila chenga.
Live. Mmejipangaje kwa ajili ya kuishuhudia siku yenyewe ya Simba Day? Na ukizingatia mjafanya vizuri kwenye msimu uliopita, misimu minne mfululizo ndugu zenu wamekuwa wakiwatesa.
Misimu minne iliyopita kweli tumefanya vibaya, lakini misimu hii kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri. Kwa timu yetu, timu tulivyoiona na usajili, tutakuwa vizuri. Ubaya ubwela utaendelea.
Ubaya ubwela utaendelea.
Utaendelea.
Stage 2.
Stage?
Stage 2 ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Wenzenu wamekuja sasa hivi wanasema wanapiga kwenye kichwa.
Ni kweli. Kwa majina naitwa Kaniki, shabiki mwanachama wa tawi la Simba Handeni mjini. Nasema kwamba timu yetu imesajili vizuri. Kwa hiyo tuna kwa viongozi wetu jinsi walivyofanya.
Watu wanasema huwa mnashangilia sana kabla msimu haujaanza, lakini ukianza mambo yanabadilika. Msimu huu vipi?
Huyo ni uzushi kwa sababu wenzetu wao walizamini timu 8. Umeelewa? Walizamini timu 8 kwa maana walikuwa na uhakika wa kukusanya pointi 48. Umeelewa? Kwa maana walikuwa na bebwa. Safari hii hakuna hizo pointi, hakuna hizo timu tena. Hakuna hizo timu 8 za kubebwa, kwa maana ni mpira uwanjani. Umeelewa?
Nataka muoneshane ubavu.
Ubavu, ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Mmenoa vichwa sasa.
Tuko vizuri.
Bwana, mambo vipi?
Bana fresh bana.
Uko poa?
Iko poa mwanangu.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Simba Day vipi?
Nyama tu. Ududu.
Ududu mwingi.
Yaani hapo wenyewe unaoniona hapa? Mapema sana kabisa.
Bwana, wewe umetokea wapi?
Bana mimi nimetokea maeneo ya Ilala Gongo la Mboto hapa. Gongo la Mboto maeneo ya Kipunguni na wakilisha hapa.
Tiketi unayo au umefika hapa uanze kusumbua watu?
Mjomba, mambo gani hii nini sasa hapa?
Mambo kwa ushahidi.
Hapo kwa ushahidi.
Mapema kabisa.
Mapema kabisa, mzunguko chapo. Sio mambo mengi mjomba.
Bwana, ratiba inaonyesha kuanzia saa 2. Wewe mapema kabla ya saa 2 upo hapa. Kipi ambacho kimekusukuma leo?
Mjomba, Simba mwaka huu hatari sana mjomba. Hatuna mambo mengi. Yaani ni homo. Kwanza ngoja nikuoneshe mjomba, mimi sina mambo mengi. Leo tembea kwa ushahidi mjomba ujue.
Hutaki maneno maneno?
Bana, mimi mtu wangu huyo hapa kwanza nakuonesha mtu wangu huyo hapa huyo.
Nimuone upo. Nani wewe umemtolea na picha kabisa? Hutaki masiala? Hayo picha umeikunja.
Nimekunja vibaya mno mjomba. Unajua mambo mengi hapa mjomba.
Umeitoa toka lini hiyo picha?
Mjomba, hii na wiki nayo, wiki moja tu.
Unatembea nayo?
Natembea nayo.
Na huyo ndo mtu ambaye una hamu naye kumuona hii leo.
Huyu mtu sio poa huyo.
Bwana, Selemani Mwalimu.
Mwalimu huyo.
Huyo ndo ambaye unamkubali kwenye kikosi cha Simba.
Vibaya mno, vibaya mno.
Usajili mpya.
Nachanganyikiwa mjomba.
Kwa nini mwalimu? Kwa nini mwalimu? Wengi wanakuja utakuta sijui wa kimataifa, huyu Neo Maema, huyu Soa, huyu Bajaber. Kwa nini wewe umekuwa kwa mwalimu?
Bana, mwalimu kwanza ni mchezaji wa kimataifa. Kacheza kombe la dunia, sio kombe la dunia, si kombe la dunia ile?
Okay. La vilabu.
La vilabu ile.
Hebu weke picha yake vizuri.
Umemwona kwanza alivyokiwasha jana ile?
Taifa Stars.
Taifa Stars kakiwasha kwanza yule. Huyu ndio sponsor. Roa, mjomba mimi namkubali sana huyo jamaa.
Selemani Mwalimu Gomez.
Selemani Mwalimu Gomez.
Unahisi ataisaidia vipi Simba?
Simba atasaidia kwa upande wa ushambuliaji pale. Pale fiki pale zitapigwa sana pale.
Kuna Soa pale, kuna Mukwala atapenya.
Mikwaju lazima itatokea kupitia huyo jamaa. Chenga nyenga kibao bwana. Chuma ndani. Au unasemaje mjomba?
Kwa uwepo wa Soa, Mukwala wala huwezi kumtisha mwalimu.
Hawezi kumtisha mwalimu. Mwalimu ni kwamba ana vitu, yani ana kitu cha kukushawishi kwamba ufanye hivi hivi. Amechangamka sana yani. Sio kama Ateba yule, Ateba kaja Bongo hapa kala kashiba kanenepa.
Ateba
kashiba kanenepa kanduka tumbo hivi.
Kwa ndio kilichomponza.
Kilichomponza hicho. Kapotea. Ila Selemani Mwalimu, mjomba damu damu.
Mtoto wa nyumbani.
Mtoto wa nyumbani.
Bwana, Simba mmemaliza tiketi mapema sana. Watu wanasema hamjamaliza kihalali.
Dogo, hatuna dogo sisi kwamba mjomba.
Watu wanasema hamjamaliza kihalali.
Unajua iko vipi mjomba? Jana watani zetu juzi ile wanagawa tu.
Yeah?
Wanagawa wewe.
Tiketi.
Ukitoa damu, kuchangia damu, unapewa tiketi na jezi. Jezi zimedoda kule mjomba.
Si zawadi.
Zawadi yani ndio zawadi ugawe jezi. Ndio mtoko au ule mtoko mtoroko mjomba.
Yeah?
Mtoroko ule sio mtoko.
Sio mtoko.
Mtoroko ule.
Mtoko umetoroka.
Umetoroka ule.
Lakini mtu akiamua kwa kile ambacho anafanya, wanasema mashabiki wakaona sio vibaya kumzawadia.
Akuzawadia bana, wewe si mtu mkubwa. Anajiita sio ana thamani ya bilioni ngapi ile, unagawa jezi?
Milioni 100.
Milioni 100.
Imewauma hii.
Hamna kitu kama hicho bana.
Inaonekana hamtaki kabisa kuamini.
So tutaki kwanza kitu kinavyoonyesha maendeleo yako ya timu yakoje. Mjengo mwenyewe nauona wa wananchi ule, mjengo mbovu kama nini ule.
Mchezaji wa bilioni 5 unakataa kusema wao sio bilioni 100.
Bilioni 5 unani Mzize? Mzize wa hiyo kiki mjomba. Kiki hiyo ile. Kiki ile.
Watu wamepeleka ofa.
Mjomba. Kwani Mzize akafanya nini Mzize?
Mzize
kafanya nini kwenye timu ya taifa?
Sema kwenu kawafunga.
Kawaida tu. Hiyo tutufunga Simba. Tunaona hadi mabeki wao wanafanya sifa wakikutana na Simba.
Ah, okay.
Jana Baka karuka ruka yule.
Kumbe wanachezea sifa kukutana na nyinyi.
Sifa. Au jana clip Baka anaruka ruka nini?
Lini? Jana?
Jana ile. Kajambisha pa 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 pa. Nusu hiyo asingekuwa goalkeeper wetu yule, goalkeeper mpya yule. Ah, chuma mbili ingekula jana ile.
Mambo yangekuwa tofauti.
Mambo yangekuwa tofauti.
Bwana, waambie wana Simba ambao wanajivuta vuta.
Bana, wanaambia wanajisema wanajivuta vuta bana, wawai bana. Hii saa ngapi kwanza yeye?
Saa moja.
Saa moja. Watu nyomi kama hivi, unafikiria nini? Ndio kufika mida saa 6 kwa nyomi hapa watu tunasukumana.
Napata tamanika.
Hapa saa 10 nimeamka mjomba hapa.
Ili wai huku.
Ili ni wa huku mjomba.
Bwana, kila la heri naongea.
Ah bana, nashukuru bana.